Karibu kwenye ulimwengu wa habari na matukio kwa mtazamo wa kipekee. Nilikuletea makala haya. Jina langu ni Nicholas Mwita. Basi ungana nami. Ifahamu nchi ya Tanzania na maajabu yaliyomo kwenye nchi hiyo. Ungana nami moja kwa moja nipate kueleza kinaga ubaga maajabu yaliyomo kwenye nchi hiyo. Karibuni. Jina rasmi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi iliyopo Afrika Mashariki na inaundwa na Tanganyika na Zanzibar. Jina rasmi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namba 2, muundo wa nchi. Tanzania ina mfumo wa muungano unaoundwa na Tanganyika ambayo ni sehemu ya bara na Zanzibar, kisiwa kilichopo upande wa pwani ya mashariki. Namba 3, Mlima Kilimanjaro. Mlima huu ndo mlima mrefu zaidi barani Afrika na pia inafahamika kama volkano iliyolala. Namba 4, rais wa kwanza. Julius Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania baada ya uhuru na aliongoza nchi hiyo kwa miaka mingi. Namba 5, uhuru. Tanganyika ilipata uhuru kutoka kwa Uingereza Disemba 9, 1961. Baadaye muungano wa Tanzania ulifanyika mwaka 1964 wakati Tanganyika na Zanzibar ziliungana. Namba 6, mziki wa Bongo Flava. Tanzania inachangia kwa kiasi kikubwa katika mziki wa Bongo Flava, aina ya mziki wa kisasa unaochanganya rhythm za Kiafrika na Magharibi. Namba 7, makao makuu. Dodoma ndio makao makuu ya Tanzania, lakini Dar es Salaam ni mji mkubwa na kitovu cha biashara. Namba 7, jina la Dar es Salaam. Jina hili linamaanisha bandari ya amani na linatokana na lugha ya Kiarabu. Namba 8, mchezo wa mpira wa mguu. Namba 9, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni chuo kikuu kikubwa na kinachoheshimika nchini Tanzania na eneo la Afrika Mashariki. Namba 10, wanyama wa porini. Tanzania ina mbuga nyingi za wanyama kama vile Serengeti, Ngorongoro. Zinajulikana kwa utajiri wa wanyama pori. Nakushukuru wewe mtazamaji wangu. Nimekuandalia makala haya, ni mimi Nicholas Mwita. Usisahau kusubscribe na kucomment, kushare na kulike. Asanteni.